Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudatu thuqat, amma ba'd. Maashara alhadirin, tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza wakati tulipomuona sahibul maqam hako, Said Abubakar pia hako, lakini walipokuwa wamehudhuria wao mengi tumeyawata na tutayawata kwa sababu tutakayo kuyapata kwao yatatosha na yatazidi. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutupa Uislamu, alhamdulillah ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa Uislamu na yatosha kwamba ni neema kubwa. Na huu ndio Uislamu ambao mahali popote tukihudhuria lazima tuwe na heshima na kukaa na kusikiza yale ambayo kwamba yatazungumzwa, kwa sababu ya kutunga usalama wa jamii. Uislamu ndio sura uliotuamrisha tuketi kwa kuifinika, sawa ikiwa ni niqab, sawa ikiwa ni hijab, kwa sababu ya kutunga usalama. Bila shaka yakitokuwa ni namna hii, basi mambo henda yakaharibika. Si kweli kwamba watu watakwenda kuhubiriana katika majumba ya ibada, bishop, mchungaji, padri ahubiri yake, na huku msichana na mvulana wamekaa pamoja na wao wahubiriana yao. Bila shaka ndio hii umeme ukawekwa ngozi mbili, kwa sababu negative na positive zile nyaya zisigusane. Zikigusana umeme utaungua. Ndio Uislamu
Salia Mtume.
ukatufundisha tukae namna hii. Kuna bwana mmoja mwanachuoni alikwenda kwenye semina, na semina yenyewe kulikuwa pia kumealikwa wanawake wa Kiislamu, na wanawake wa Kiislamu wakawa wamevaa namna hii, sampuli ya kupendeza. Sasa wale wasiokuwa Waislamu wakawa wamwambia yule shekhe, kwa nini wanawake zenu wakawa wajifunika kuanzia juu mpaka chini? Ule shekhe akaona akimwambia, Qur'an yasema qul lilmu'minati yaghdhudhna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, au amsomee ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, yatakuwa marefu. Kwanza hatofahamu, pili hata hiyo imani yenyewe Qur'an yenyewe hana haja nayo. Yule shekhe akamwambia, kwa sababu lao umekwenda kwenye hoteli wewe ukaona keki mbili, keki moja imefunikwa na ya pili iko wazi, nzi waing'ong'a ng'ong'a. Kung'ong'a ng'ong'a yani ni kuinusanusa, waing'ong'a ng'ong'a. Je, ukaambiwa tukue, utatukua ipi? Alikwambia tatukua ile ambayo imefunikwa. Kwamba basi huu ndio mfano wa wanawake zetu wa Kiislamu. Sallu ala nabii. Kwa hivyo tukiona haya huwa tukifurahika sana, tunajua kwamba bado mafundisho ya Uislamu yana nguvu, na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala awazidishie taalimu ya Uislamu. Sisi tufurahi tukisikia kasida kama sura iliyozungumzwa na al-akh Sayyid Mu'taman, na ndiyo mashrabi yetu na ndiyo sura tulioinukia, lakini tutoa nasaha iwe kasida ni wasila, si ghaya. Kasida iwe ni lengo la kujipumbaza na ni mambo ambayo kwamba tumeinukia kwa swali wa Mtume, Atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini iwe ilmu ndiyo lengo, kwa sababu mwanamke hakuwekwa nyuma katika Uislamu kwa ilmu. Sayyidatuna Aisha, kwa ushauri mwema Ummu Salama, kwa tangamano zuri Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid. Hakuna zaidi ya hapo. Wanawake wakitukuliwa mpaka kwenye majeshi, Rufaida na Hamna binti Jahshi wakiwatibu wale majuruhi ambao wameumia katika jihadi. Kwa hiyo mwanamke hakuwekwa nyuma katika Uislamu, na hakuna elimu ambayo afaa kusoma mwanamume mwanamke hafai kusoma, wala hakuna kiwango ambacho hapa mwanamume afaa kufika katika elimu, hapa mwanamke hafai. Mwanamke afaa asome mpaka asikilie kwenye kiwango chochote ambacho ni cha juu katika Uislamu. Kwa sababu hiyo, Masange kuweza kutajika kwa uzuri ni kuona wanawake watakuwa wamesoma kama sura ambako mmesoma sasa, na Mwenyezi Mungu awabariki, muzidi kusoma. Tumesikia hapa ushahidi ukitajwa na nyinyi muumaliza, ambao sisi wanaume hata hatujui kuumaliza. Hii ni dalili kwamba mwasoma, na hii ni juhudi aliyofanya marehemu Sheikh Ramadhani Sungu kwa kuwasomesha wanaume na akasomesha wanawake. Kwa sababu hiyo mimi yangu ni machache sana, isipokuwa tu natoa salamu. Ikiwa kuna mtu ana haja ya kujua mambo ya akida, hili lafaa, hili halifai, hili mtume alifanya, hili mtume hakufanya, basi ziko zitabu An-Nususu Sariha, mtu ataweza kujua mengi yaliyofungamana na akida. Na ikiwa mtu ataka kujua faraidh, mambo ya kurithi, kitabu kimeandikwa na ndugu yetu, ami yetu Said Ahmad bin Ali Mzee Mwenye, nafikiri chazungushwa pia, atakaye atafahamu. Na ikiwa mtu kwa kiasi fulani ataka kumjua Said Ali Badawi, basi kuna kitabu Ar-Riyadh baina madhihi wa hadhirihi chazungushwa. Mtu akinunua vitabu hivyo atajua mengi ambayo ayahitajia katika elimu. Mwisho, ningependa pia na mimi kutia taaliki katika maneno yaliyozungumzwa kuhusu usharifu. Usharifu ni usharifu na ni nasaba ambayo huwezi kuikanusha, lakini sharifu ana wajibu mambo matatu. Ana wajibu wa elimu, asome; ana wajibu wa tabia njema, na ana wajibu wa uchamungu. Ikiwa sharifu hana uchamungu, hana tabia njema, hana elimu, basi hoyo na mwingine ni sawa sawa. Na sisi tukimheshimu mtu, twamuheshimu kwa uchamungu, twamuheshimu kwa elimu, twamuheshimu kwa tabia njema. Hatuwezi kumheshimu mtu ikiwa yeye hako katika njia njema, kwa sababu sisi tumeambiwa umirna an nahkuma bidhawahir wallahu yatawalla sarair. Sisi tumeambiwa tuhukumu dhahir, Mungu mwenyewe ndio atakao kuamua siri. Hatuwezi kumuona mtu uko katika njia ambayo si sawa tukampa heshima na ilhali hana tabia, asi, hana elimu, hana uchamungu. Hiyo ni taabu. Hatuwezi heshima yetu kuiangusha kwake, kwa sababu dhahiri yetu tutamuona ni namna hiyo, nasaba yake haitoweza kumsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Fatima, ya Fatima i'mali li nafsiki fa inni la ughni anki min Allahi shay'an. Fatima, fanya, usiningoje mimi kwamba ni babako siku hiyo ya Kiyama. Mimi ni babako kweli na nina shafaa na nitawashufaia watu mbalimbali, lakini fanya nayo uonekane amali zako ndizo hizi. Mwisho, kama sura mwalokuja mwaka jana maulidini, wanawake kwa wanaume, mkaja kwenye maulidi ya Lamu ya Habib Saleh, riadha iliyojengwa na mwenyewe Habib Saleh, twakurubisha na mara hii muje tena insha Allahu taala.
Kama sura ambayo kwamba sisi twaja na nyinyi muje, twajua Masange ni mbali na nauli ni ngumu, lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu asahilishe kila kitu, tuweze kuja na muweze kuja, na isiwe ni kuja tu, tunataka muje, kisha baada yake tumuone kijana amezaliwa, akiulizwa aseme huyu mamake ni wa Masange, babake ni wa Lamu, na kinyume chake pia mamake ni wa Masange, babake ni wa Masange, mamake ni wa Lamu. Ndio tutaweza kutangamana, sababu Waswahili wasema mkono mmoja haupaki mafuta na kidole kimoja hakivunji tawa. Alhabib, haya ndio nilikuwa nataka kuyazungumza, yakiwa yana taaliki, inshallah Said Abubakar utayatengeza inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hii ni Mtoro TV.